Na wanaosema ataondoka tu kwenye iboma, nimeletewa nyoka, ni shetani balaa. Yeye aondoke mtu hapa, alikuja kwa kusudi la Bwana. Yaani neema hakuja kama neema. Ulikoseaga walipoingia kwenye hiyo boma. Naweka chini kwenye ulimwengu wa roho, hawatakamata. Ya. Hebu sema siondoki. Pende mkeo. Hiyo ni laana ya pili. Nilisema laana ya kwanza, waheshimu wazazi. Na wazazi sio wa kukuzaa. Kama umeolewa, mpende mama mkwe, mpende baba mkwe. Wale ni wazazi wako. Hata kama ni wabaya, waombee. Na hata kama ni wachawi, mwachie Elisha atumbue roho za kichawi walipuke. Sio kazi yako, walishe. Kama mama mkwe ana mdomo kama panga, vumilia. Ukiona sema le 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 le, maana usikuta ana mdudu ya mama mkwe. Na alikuwa anampiga mama mkwe, ampi chakula, amekutwa. Na akaambiwa utapata na wewe mwali, na atakuheshimu, atakutukana. Na inakuwaga kama mkosi, unashangaa mwali anayeletwa kwenye boma na ana mdomo kama panga hivyo hivyo. Sasa leo umekuja kwa Elisha na kuvulia ile fadhi. Ukiona baba mkwe anasema la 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 la, chukua mtoto pita geteni nenda. Mwacha akiongea, nenda. Na ukitaka kujua ni laana kwa wale wanaonifahamu, ukimwacha mama mkwe anasema baba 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 baba, wewe chukua tu, usimjibu, toka. Ukienda ukirudi baadaye anakuambia leta mjukuu wangu. Maana yake pepo limetoka. Pepo limefanyaje? Maana aliyekuwa anaongea sio mama mkwe, ni mzimu wa bibi. Mama mkwe amesimama na wewe tukana utukanwe. Sasa mwambie dole, hii namba nimeisoma. Rudi na laana yako, kufa na laana yako, kufa na matatizo yako. Wasikufungie laana, watafunga laana zao. Na leo kwenye madhabahu hii, kama mama mkwe ana jambo la siri, wana nguvu za kichawi, nataka kabla ya miezi 6 wadondoke, waishiwe, uchawi wao warudie, waropoke. Yaani wewe na wanawake sijui wana akili gani jamani, sijui umelogwa. Sije kuendesha ni kupiga upako upate mume wako. Na leo wale ambao hawana waume na wapiga upako, pateni waume zenu. Sema fire. Sema fire. Yaani wewe kwa akili yako, yani unaenda kweli unakubali mke mwenzake ametoka, ameacha boma lake, ameenda kwao. Wewe kwa akili yake, hey, mimi ni mzuri. Unaenda kuingia kwenye nyumba ya mtu ambaye hata kama alikuwa afanyi kazi. Wakati huo jamaa anaenda kazi, mwanamke alimpa maji, mwanamke alimpa chai, alichangia maendeleo. Ninatamka kinabii, hakuna atakaye kuondoa kwenye hiyo familia. Na unaenda kuingiza miguu hapo kusema haleluya. Yanakuja. Hata kama mkeo ni mbaya, msamehe. Hata ikitokea kwa mfano wife wangu nikakuta na mtu, mfano sio yeye, ni mtakatifu mke wangu. Hata ikitokea nikakuta we ni mama yenu, pumbavu we. Hata ningekuta na mtu na mchapa fimbo mbili na mwambia mama kaa hapa, tusonge safari iendelee, tusameane. Wewe hauishi na malaika, unaishi na binadamu. Sema fire. Wa baba, hey, sema hey. Wapendeni. Mwanamke aliamriwa kutii, sio akupende. Oh, mke wangu baba anipendi. Unataka upendwe? Nikupe siri ya kupendwa? Unataka upendwe? Oh, mke wangu anipendi. Wewe mwanamke atakiwa akupende, anatakiwa kukutii. Maandiko yanasema tuwapende wake zetu. Kupenda maana yake unafia. Yeye anatakiwa kukutii. Oh, anipendi. Una nini? Wewe unalala kuanzia asubuhi mpaka jioni. Unazunguka pale nyumbani yani mpaka umechoka, mpaka kitanda kina unalala tu. Mama akauze viazi, mama akauze sijui nini, akuletee chakula unalala. Wewe ni mwanaume hewa, wewe ni mwanaume hewa kabisa, ni mwanaume hewa kabisa. Wanaume wa hii madhabahu na waombee wawe na utajiri, na waombee wakanyanyuke, wakafanya kazi. Sema mke wangu hanipendi. Wakati kodi ya nyumba inadaiwa. Mke wangu hanipendi, hujampa hela ya kusuka. Wewe mpe hela ya kusuka, utasikia ah daddy. Wewe leta viatu daddy. Wewe lipa ada za shule. Yes mabi. Ukisema wewe fulani, baba.
Ndani ya nyumba, mwanaume chapa kazi, mwanaume funguka, mwanaume funguka, piga hatua. Angalia mwenzako, mwambie mwanaume anatakiwa kuwa na sura ngumu. Wewe hautafanikiwa kama watoto wanalia. Hautafanikiwa kama mke analia. Hautafanikiwa kama hamna kitu. Na usikubali mwanamke, hata kama mwanamke ana kazi, usikubali mwanamke akupite. Mwanaume uwe kichwa. Tembea kama mwanaume. Rizika kama mwanaume. Kohoa kama mwanaume. Ukiona tu boma imefurugika, mwanaume hajasimama. Kwenye miezi 6 nataka mabadiliko yatokee ulikotoka. Mwambie mwenzako badilika. Na ninawaombea wanaume wawe na kazi. Wanaume wawe na pochi. Sema mwanaume ni pochi. Hebu sema mwanaume ni pochi, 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 pochi. Kwa hiyo hizo laana ngapi? Siwezi kushughulikia. We kama una hizo, kimbia kamkute mke wako, mpigie magoti umalizane. Una laana ya wazazi, kimbia. Sema fire. Usishindane na mzazi, ni Mungu wa pili duniani. Usishindane na mumeo mwanamke, acha mdomo. Acha. Acha. Kuna wengine mnatandikwa sio shetani, ni mdomo. Fanya hivi. Sema hakuna pepo hapa. Mimi ndo kapepo. Mwambie ulioko naye, mwambie punguza mdomo. Mama mkwe akisema, mama uniambie kitu, mwambie punguza mdomo. Yeah. Sema fire. Za baada hapo mengine yote nitakutegulia, lakini ya mama na baba kama wako hai, kimbia katubu. Usimnyanyase mkeo. Kama ameshindikana na amekuzalia watoto, mwache. Na hakunaga mwanamke mzuri. Niseme nisiseme? Hakuna mwanamke mzuri. Mzuri ni aliyezaa tu. Na mwanaume hata kama utapambana utatafuta hela, mwanamke pesa imzui mwanamke. Ni Roho Mtakatifu tu. Eti nimepata pesa, mke wangu nitammanagement, nitamiliki mwenyewe. Wewe Roho Mtakatifu mwachie kazi. Huwezi ukampesa izui mwanamke hata ungekuwa na kipato kiasi gani. Kinachozuia ni roho. Mwanaume kinachozuia ni roho. Ehe. Sema fire. Sema fire. Nisomee kitabu cha Isaya 51. Nataka niachilie maombi. Mapepo yataungua leo. Umeshanielewa lakini? Mheshimu mumeo. Mheshimu mkeo. Mtii mumeo. Mwanaume mheshimu mkeo. Ukienda kazi, hakikisha hata kama basi nani, hakikisha unamlinda mkeo kwa maneno. Sio unajibu tu. Yaani kuna wanaume wana viburi, wakishapata pata pesa unapata viburi. Wewe siku ukitaka kujua mke ni wa thamani, siku kwa ICU. Siku ukitaka kujua mwanaume ni wa thamani, siku kwa ICU. Na mwanaume usipoangalia familia, unasema nimezaa mimi namwachia Mungu. Mungu anakuambia tukae wanaume wawili kwenye boma, sogea nilishe. Unajua kuona kuna wamama waume zao wakifa wanapendeza vibaya sana. Yaani kwenye msiba wako unashangaa mama anasema, moyo anasema bora tu ameondoka. Anakaa kile kiti cha mbele anashikwa sijui na nani, mama ni saa ya familia kuaga. Anafika hapa anafunga. Yaani anakodoa kajicho moja tu. Yaani bora tu. Maana leo nimepona. Nimepona matusi, nimepona ngumi, nimepona kejeli. Wewe angalia tu wala mama wanaoteswa. Siku mama akifa, mpe miezi mitatu. Yuko hivi. Yuko hivi. Basi ume give up kazi. Mwenye kazi amekuja. Mwanaume, beba tofali.
Simenti. Mwanaume acha kukichagua kazi. Umesoma, acha kusubiri kazi ya serikali. Ingia mitaani, fanya vibarua, chimba mitaro, peleka chakula nyumbani. Njoo kwa Elisha akupige upako, mkibali kije, nenda Nairobi, nenda Mombasa, nenda Dar es Salaam, nenda Shinyanga. Mwanaume afi ndani. Woo! Kama mume wako ametekwa, anamrudisha leo. Sema fire. Wanaume wote tusema yeah, yeah, yeah. Mwanaume ni kichwa. Wamama tuheshimu wanaume. Mwanaume ni kichwa. Hasa mwanamke na wewe unaletewa kila kitu, unapewa kila kitu, hata kama ni kidogo, hujui kutunza. Ha? Hata kufagia nyumba hujui, hata kuosha mguu hujui. Kucha zimekaa kama, kuna wengine siku hizi yani wamepelekwa kwenye mama watu hawajui kukandika. Anataka nyumba ya block. Nyumba ya block, subiri sana. Siku hizi kuna wengine wanaweka kucha zile za kama bandia. Sijui unaona kucha, mtu ameweka kucha imekuwa kama ya paka. Amepiga na rangi. Nguo ni chafu, hawezi kufua, maana akifua nguo anafua hivi. Hata za kwake hafui.